Karibuni tena wapenzi wafuatiliaji wa Shakaki TV. Ni mara nyingine tena tumekutana, hatuna budi kumshukuru Mungu kwa pande zote mbili, kwa upande wetu sisi na upande wenu nyinyi wafuatiliaji wa kipindi hichi. Tumejaribu kufuatilia maoni yenu ambayo mliyatoa wiki zilizopita na tumeona tuyafanyie kazi kama ifuatavyo. Wengi wao walikuwa wanaulizia masomo mengine vipi, labda history, geography, nini, physics, sijui chemistry, sijui nini, vipi hivyo vipindi mbona haviji? Kwa hiyo leo hii tutaanza na baadhi ya masomo mengine ya sanaa ambayo yanahusika sana na masuala ya kuandika insha. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wanauliza jinsi ya kujua kwamba jinsi insha zinavyoandikwa, tekniki gani au triki gani zinazotumika, leo unaenda kukutana na majibu yako yote ya maswali ambayo wewe ulikuwa unauliza. Leo tunaanza, kabla tujaanza kuangalia topics mbalimbali ambazo tunaweza tukawa tunazifundisha, kitu cha kwanza kabisa lazima ujue kuandika insha. How to write an essay form ndio kipengele ambacho tunaanza nacho. Ukishajua hicho ndio tutaanza topic mbalimbali. Katika uandishi wa insha yoyote ile lazima iwe na vipengele vya aina tatu. Kuna kipengele cha kwanza cha introduction, kuna kipengele cha pili cha main body, alafu kuna kipengele cha tatu cha conclusion. Lakini tunaanza na introduction. Ndani ya introduction kuna kuwa na vitu gani? Kwenye introduction tunakuwa kwanza kabisa tunakuwa na definition of the keyword. Kwa hiyo tunakuwa na definition of the keyword, vile vile tuna periodization, vile vile tuna relevant examples or participant. Lakini kuna baadhi ya essay au kuna baadhi ya maswali hauwezi kuonyesha periodization, ambao katika periodization kuna century, kuna years. Kwa hiyo unaweza ukatumia karne ama unaweza ukatumia mwaka wa kuelezea tukio limetokea mwaka gani au karne ya ngapi. Ila cha kuzingatia, sio maswali yote yanakuwa na periodization. Kuna baadhi ya maswali periodization yanakuwa hayana. Kwa hiyo utatoa maelezo tu ambayo ya kutosha, utaweka na mifano, utakuwa umemaliza introduction. Vile vile kuna kipengele cha pili cha main body. Kwenye main body kitu kikubwa kabisa tunachokiangalia hapa ni points. Lakini hizi points zimegawanyika katika vipengele viwili. Tuna kipengele cha kwanza ambacho kinaitwa major, alafu tuna kipengele cha pili kinaitwa minor. Lakini wewe katika uandishi wako zingatia ama fuatilia zaidi katika kuandika, lazima utumie nini? Major. Hizi ni sababu kubwa zaidi kuliko hizi minor. Unazijuaje sasa hii major, hii minor? Hilo ndio swali ambalo watu wengi wameweza kuwa wanajiuliza na wameshindwa kuyapatia majibu. Hapa major, yani tunazungumzia zile point strong, tunazungumzia major. Alafu tunapozungumzia minor tunazungumzia zile point ambazo zinapatikana ndani ya strong. Mfano, kuna swali labda why African resistance, wale watu wa history wale, why African resistance. Unapoulizwa why African resistance, kuna baadhi ya watu wamekuwa wakitoa pointi ambazo zinadondokea kwenye minor. Pointi hizo si zingine, anaweza akakwambia forced labor, land alienation. Hizo ni pointi ambazo hazipatikani katika major, zenyewe hizo ni minor. Hizi ni pointi ambazo zinapatikana kwenye minor, vile vile zipo ndani ya major. Kwa hiyo hizi hapo unaweza kwa wewe unaweza kusema labda land alienation, forced labor, sijui nini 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 huko, ukajua kwamba hii ni pointi kubwa, ndio unaweka pointi unazitenganisha, land alienation, forced labor, hizi zote hizo zinadondokea katika pointi moja ambayo inaitwa intensive exploitation. Kwa hiyo intensive exploitation ndani yake waliwanyonya vipi sasa? Intensive exploitation waliwanyonyaje? Ndio walipitia hizo forced labor, land alienation, introduction of taxes na vinginevyo. Kwa hiyo hivyo vipointi hivi hapo vinakuwa vimemezwa katika major. Kwa hiyo unapoambiwa uangalie zaidi major, ndio tuna maana hiyo, kwa sababu maswali yao yanakuwa na limitation labda 6 point. Sasa 6 point unaweza kujikuta umetoa minor tupu, kwa ukajikuta umeambulia marks chache sana kuliko zile ambazo wewe ulizitarajia. Ah, swali nimelielewa, kumbe umeingia chaka. Kwa hiyo naomba ufuatilie kwa umakini kujua major na minor. Vile vile katika baada ya ushaandika pointi, kinachofuata lazima utoe explanation, yani uitolee maelezo hiyo pointi. Vile vile unatakiwa utaje na mifano. Kwa kufanya hivyo utakuwa katika kipengele cha main body wewe umeshaweza kukifanyaje, kukiattempt. Pia katika Uandishi wa insha kuna kipengele cha tatu ambacho kinajulikana kama conclusion. Ndani ya conclusion kuna terminology which can be used, yani terminology ambazo zinaweza zikatumika kuonyesha kwamba hapa ndio tunafanyaje, tunamalizia essay yetu. Terminology hizo kuna generally, kuna finally, kuna hence, kuna therefore, etc. Kwa hiyo kuna vitu na maneno mengine mengine, lakini kama wewe mwenzangu na mimi labda lugha inakupa tabu nini, unaweza ukatumia tu generally, unaweza ukatumia tu finally, unaweza ukatumia hence, lakini unapoipanga pale katika nani yako inaonekana kabisa kwamba huyu mtu amefanyaje, ndo anamalizia. Lakini sio uweke uandike generally ndio hiyo imeisha. Yani generally unaweka mkato, unaendelea kutoa maelezo. Sasa maelezo hayo ni maelezo gani ambayo yanapatikana kwenye conclusion? Maelezo hayo sio mengine bali you supposed to provide your own views concerning with the question provided. Yani inachotakiwa wewe utoe mawazo yako kwako wewe au muono wako kwako wewe kuhusiana na swali husika ambalo wewe umepatiwa. Labda umeulizwa kuhusu kilimo, matatizo ya kilimo, ukaelezea yale matatizo ya kilimo katika kuconclude pale, labda ukaiadvise serikali kwamba serikali inatakiwa ifanye hivi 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 ili iweze kupiga hatua katika sekta za nini, za kilimo. Kwa hiyo hapo ukifanya hivyo utakuwa umefanyaje, ume conclude essay yako au insha yako. Unatakiwa uandike mawazo ya kwako wewe. Sasa katika uandishi wa essay pia unaweza ukaambiwa labda jinsi ya kuconnect kutoka katika introduction, main body na conclusion. Unaweza ukawa umepewa booklet yako ya staili hapa, ukaulizwa labda uelezee sababu za uelezee matatizo yanayokumba kilimo, labda umeambiwa explain the problems of agriculture in Tanzania. Kwa hiyo pale utaanza na keywords. Keywords ambao ni agriculture utadefine. Maybe agriculture is activities that involve both crop cultivation and animals keeping. Ukaendelea pale na maelezo yako, mathalani labda umeishia hapa. Baada ya kuwa umeishia hapa, labda ukaweka nukta hapa, space usiiache iwe na katu, labda space ili iache, labda ingekuwa imeishia hapa, hapo ndo ungeacha, ndo ungeanzia huku pembeni. Usianze, usiipe haya, ungeanzia huku pembeni. Lakini kwa kuwa hapa space kubwa, unaanza hapa hapa hapa, the following are the labda problems of agriculture in Tanzania as, unaweza kumwambia tu hapa as, ukaeka ukaendelea, labda ukataja pointi yako moja hapa kwa kufuata ile aya ya kwanza ambayo ulianza pale, ukaandika pale aya yako, pointi yako, ukaja ukaielezea ukaielezea mpaka mwisho, labda umeishia hapa, ukaja ukafuata tena aya ukaendelea mpaka mwisho. Mwisho pale ndo labda unamalizia, ndo labda ukasema generally pap, ndo unaanza kutoa zile yale mawazo ya kwako wewe kuhusiana na swali husika. Lakini utaelezea hapa, ukishaelezea hapa unakuwa umefanyaje, umemaliza. Acha kukopi maelezo kutoka juu, labda umechukua kipande cha maelezo juu huko umekipenda, unakuja unakibandika hapa. Ndio wengi wanaofanya hivyo, hapo utakuwa umekosa. Unatakiwa uelezee mawazo yako wewe kuhusiana na swali husika. Kwa kufanya hivyo utakuwa umefanyaje, utakuwa umemaliza kuandika essay form. Lakini mbali na kufanya hivyo, kuna baadhi ya vitu ambavyo havihitajiki katika kuandika katika taratibu za uandishi wa insha. Vitu hivyo, mfano labda umeandika pointi yako, labda swali lolote lile umepewa, mathalan labda pointi ndio umeikumbuka, labda land alienation, labda ukaandika hapa land alienation, labda alienation. Sasa kuna watu wana tabia sio nzuri, yani tunaposema tabia sio nzuri ambazo hazipo katika utaratibu wa uandishi, utakuta kashaandika land alienation alafu anasiliba, yani anasiliba hivi mwenyewe ndo anaona swali kalifuma. Kwa hiyo katika kumdhihirishia msimamizi au mtu ambaye anaenda kusahisha ili swali kalifuma, anasiliba siliba, analisiba, yani analirudishia rudishia ili kama anaenda kusahisha ni kipofu. Jamani, wewe mwenye mchezo huo unashauriwa kuacha mara moja, kwa sababu anaenda kusahisha yeye sio kipofu, sema labda haoni mpaka umsilibie hivi. Ili tatizo kitu kama hichi hakitakiwi katika uandishi wa insha. Pia kuna watu wanaweza kukuta wameandika labda neno limeishia hapa. Kama limeishia hapa neno lake, huku kuna maneno mengine yanatakiwa kuendelea, sentensi ndefu. Kwa hiyo unatakiwa uweke kistari hivi.
Kuonyesha kwamba hili neno linaendelea na isiwe staili yako ya maisha tena ndio kila muda wewe unaweka vistari hivi. Inakuwa I show visual impression. Kwa unatakiwa yani ujitahidi kubalance isiwe tena kama hivi. Kwa hiyo hapa unaweza kuweka kishari kwamba hili neno linaendelea. Kwa kufikia hapo nadhani tutakuwa tushaelewana na ndio itakuwa mwisho wa kujadili ama kuelezea kipindi chetu hichi cha leo kuhusiana na taratibu za uandishi wa insha kama wengi mlivyokuwa mnahitaji. Pia tunazidi kupokea maoni zaidi kwa kupitia namba za simu na vile vile kwa kupitia namba ya WhatsApp. Tukianza na namba ya WhatsApp, WhatsApp number ambayo unatakiwa uitumie kama unahitaji kufanya mawasiliano nasi ni 0717 75 50 14, 0717 75 50 14. Kama una maoni yako unataka kuyawasilisha kwa njia ya WhatsApp, WhatsApp namba inayotumika ni hapo. Vile vile tuna namba zingine ambazo unaweza ukaacha ujumbe wako wa message ama ukatupigia kwa kupitia namba 0782 51 22 68, 0782 51 22 68. Kama unaona pia labda hii namba umeshindwa kupata majibu kwa haraka, tutafute tena kwa namba nyingine ambayo ni 0625 55 98 85. Kwa hiyo hizo ndo namba ambazo ukihitaji mawasiliano na sisi utatupata. Ila WhatsApp namba inayotumika na chaneli pendwa ni hii hapa ya kwanza ambayo inaishia na 14. Hizi zingine unaweza ukaacha ujumbe wako mfupi wa maneno ama ukatupigia pale ambapo unahisi labda unahitaji mawasiliano na sisi au kuna sehemu ambayo hujaelewa unahitaji ueleweshwe. Asanteni kwa kutenga muda wenu na tutakutana katika vipindi vingine vinavyofuata. Thank you.